Ushindi mkubwa, jezi za kimataifa, timu mbovu inatamba kucheza na Simba. Tumewazidi kila kitu, tumewazidi fedha, tumewazidi wachezaji, tumewazidi kila kitu, magoli, yani tumewazidi kila kitu wale watoto. Mimi nashindwa niseme nini, tumewazidi kila kitu.
Lakini umeona kwamba hiki ni kibonde. Sasa kuna vigogo wanakuja mbele.
Hakuna kigogo kwenye hatua hii, robo finali kwenda nusu, hakuna kigogo zaidi ya Simba Sports Club. Na msimu huu ili kombe tunalitaka. Nusu finali inaenda kupigwa Mtwara huko Lindi, kitu kama hicho. Azam ajiandae. Azam ajiandae kwa sababu kanifunga raundi ya kwanza, tumetoa sare raundi ya pili. Hii raundi ya tatu naenda kukutana naye. Nasemaje? Nasemaje? Azam Sports Club hapa ndo kwako nyumbani. Kule Lindi Simba ndo mwenyeji. Nampasua nyingi sana, sitakuwa na huruma naye. Kwa sababu nalitaka ili kombe msimu huu. Ili niweze kwenda kimataifa, niendeleze kwenda kukutana na kina Wydad, lazima nibebe makombe kama haya. Ya, bila kubeba haya manake sishiriki. Kwa Azamu mdogo wangu atanisamehe.
Naitwa Hamisi aka Cholile.
Bana Cholile, umeona game na Ihefu. Huyu Ihefu msumbufu sana kwa vigogo.
Msumbufu katika mpira, kila timu ina usumbufu. Ila mpira unaenda kwa plani. Plani ilikuwa mzuri, wameingia kwenye mfumo, yale ndo matokeo. Afu magoli kama yale kuwa mengi mengi, mimi sishangai kwa sababu magoli yale kwenye vikapu yapo mengi sana.
Unamaanisha nini vikapu?
Namaanisha tuna vikapu si vya magoli. Nadhani hata wewe unaviona vikiwepo vinatingatinga. Tuna shida ya magoli ndo kama yale.
Mna shida ya magoli?
Tuna shida ya magoli.
Kwa nini?
Nimeongea hivyo, sitaongea sana, nimewekea kipolo, tuna shida ya magoli.
Safi kaka.
Niambie.
Fresh.
Unaitwa nani?
Octavian.
Umeonaje mchezo?
Nimeona mchezo mzuri sana. Sijawahi shuhudia mchezo mzuri kama wa leo. Kipindi cha kwanza umepigika mpira ambao kiukweli natamani ningelipa kiingilio zaidi. Yaani natamani Simba Sports wapandishe kiingilio baada ya shilingi 10,000 wafanye 30,000 VIPB.
Ihefu ni mfuko unaosema kwamba ni mgumu.
Ihefu wa kawaida sana. Kwanza wameingia kwenye mfumo. Sasa sijui mtani alijikwa wapi mpaka akakandamizwa akapoteana. Ihefu wana wachezaji wazuri, lakini kwa Simba Sports hii bado sana. Kwa Simba Sports hii Ihefu bado sana. Kwa sababu Simba tunayoongelea ni Simba inayoenda kucheza na Wydad wakubwa wenzetu. Kwa hiyo Simba hii kwa level za hapa ndani wanatafutana sana.
Game fresh, game nzuri, tunashukuru tumepata matokeo, tumesonga hatua inayofuata.
Umejiokotea?
Hapana. Hatujaokotea kwa sababu hawa ndio wababe wa Yanga, ndio wababe wa Azam. Sema tuko vizuri yani.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimesema hivyo kwa sababu AF tangu apande ligi kuu hajawahi kumfunga Simba, hajawahi kupata matokeo mbele ya Simba. Ukiangalia ni Simba amemfunga EF idadi ya jumla ya magoli 7, EF alipata goli 1. Leo tumemfunga kwenye FA goli 5, yeye kapata 1. Kwa hiyo hana uwezo mbele ya Simba.
Unajua hawezi wale wamekutana na EF akiwa hayupo kwenye nani chake. Amekuta akiwa hayupo kwenye kiwango chake. Leo amecheza vibaya sana na EF. Umeona kipindi cha pili Simba wamestruggle sana kupata matokeo.
Kwa nini unasema yuko kwenye kiwango kibovu?
Na ni EF. EF kacheza vibaya. Wachezaji zaidi ya moja moja wale wamefanya makosa madogo madogo mengi sana. Yaani hawajacheza kwenye kiwango chao leo.
Sasa kama si at least angepigwa hata moja.
Yaani kwa kifupi EF wameingia kwenye mfumo wa nani Robertinho, ndio maana wamekung'utwa nyingi sana. Wameingia kwenye mfumo wamewekwa.
Robertinho anakupa
Wameingia kwenye mfumo wa Robertinho, kwa hiyo wamewekwa.
Robertinho anakupa homa sasa hivi.
Ananipa homa lakini hana wachezaji. Hana timu ila ana wachezaji.
Unataka kuniambia yule aliyekuwa anawasumbua, yule aliwadunga kimoja kule, aliyepigwa hapa nyingi?
Nani?
Ihefu.
Sasa Ihefu nani? Kila mtu ana level zake, au ndo level zake, ndo maana kila mtu si ana level zake bwana.
Sasa level zake wakati wewe ndo alikupiga.
Kutupiga nini sasa? Timu yoyote inapigwa, na ndio maana engineer alikuwa anatuambia kwamba tunavyoshinda hivi unbeaten tusije tukajisahau. Ile ilitokea mistake, na kwa sababu ilipangwa ile rekodi ivunjike ndio imeisha.
Kwa hiyo ni beaten safari inafika ngapi?
Unbeaten, sasa hivi utahesabu wewe na hisi 100. Kwa sababu tangia tumecheza na Ihefu sasa hivi tuna mechi ngapi? Piga mahesabu.
Wewe si ndo mwenyewe?
Nyingi nyingi tu.
Sana hazihesabiki, mimi mwenyewe nishasahau.